Tomwa, KTN News, Kilifi.
Msichana mmoja aliyetoroka nyumbani kwa kukaidi amri ya babake ya kuozwa kwa lazima amerejea nyumbani kwa shangwe akiwa ametimiza ndoto yake ya kuwa wakili. Josephine Sena anasema kwamba anapania kuendelea na masomo ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwatetea wanyonge. Huyu hapa Ray Polo akitaarifu.
Ni makaribisho ya kufana kwa binti aliyewika masomoni, wala safari haijamkumbatia kwa amani. Josephine Sena alipita mtihani wake wa darasa la 8 kwa alama 344, lakini baba mzazi akatamani mahari yake badala ya kumsajili shule ya upili. Naye Sena akatoroka kwa minajili ya kufuata ndoto yake ya kuwa wakili.
Hata nikiwa university, hata nikiwa katika mwaka wangu wa kwanza na wa pili, bado tu hakuwa amefurahi kusoma kwangu, na ningeweza hata wakati ule ambapo ninaweza nikaweza nikampigia simu, angenitusi kwa simu, na ilibidi wakati kwa muda mwingi nisiongee naye kwa simu.
Mama mmoja alimpeleka hadi katika kituo cha kuokoa wasichana kinachojulikana kama Mission with a Vision Girls Hope Center anakohudumu Patrick Ngige.
The relationship was very strained, but after she joined university, things have really changed, and he has been very positive.
Waliweza kufika Kabarak, pale Kabarak kunipokea na walikuwa wamefurahi. So saa hizi naweza sema ya kwamba inaendelea tu kuwa mzuri.
Machungu yake sasa yamezibwa na matunda ya elimu.
Mimi anashukuru Mungu. Mungu anashukuru zaidi zaidi zaidi. Anapenda sana masomo. Amependa sana sana. Na amependa msichana.
Nasikia raha sana na Mungu anashughulikia huyu.
Hali iliyowavutia wanakijiji wa Rotiken kujionea bingwa wa elimu na shujaa anayejitwika jina jipya kama wakili wa kwanza wa kike katika kijiji hiki.
Nasomesha wasichana juu msichana na kijana ako sawa. Digrii huyu msichana ameleta leo, kijana analeta.
Wazee kwa vijana sasa wanamtambua na kutaka kuiga mwenendo wake. Je, angependa kuolewa?
I'll look for a boyfriend after maybe I have, after I've at least get something in my hands.